Tuko ndani ya stori yangu na ndani ya studio kama kawaida, kila siku ya Thursday tunazama katika Gumzo 47 story yangu. Aliyekuja leo si mgeni, ashawahi kuja hapa, ni Reverend Frederick Beuchi, ambaye pia Reverend huyu ni mchungaji, lakini kando na kwamba ni mchungaji ni mpanda milima ama mkwea milima.
Mkwea milima.
Mkwea milima na kwea milima. Mara ya mwisho tukiwa hapa studioni tukiongelea masuala ya kukwea milima na stori yake yote ile ya kuanza kukwea milima, alikuwa anatuambia kwamba anapania kwenda Japan.
Exactly.
Kwenda kukwea mlima fulani kule Japan. Nimeusahau jina, atatukumbusha.
Exactly.
Sijui kama alikwenda, sijui kama alifika, sijui kama alikwea, na kama alikwea alifika wapi katika kule kukwea ule mlima. Haya yote anafanya kwa ajili ya kusaidia jamii. Lakini leo hakuja peke yake. Reverend Frederick Beuchi amekuja na Sally Njenga ambaye yeye ni nutritionist ndani ya studio za Radio 47. Hapa ndipo. Kwanza kabisa karibuni sana studioni.
Asante sana.
Mchungaji, karibu sana bwana.
Nimeshukuru sana kupata nafasi tena.
Ulifika Japani kwanza?
Japan nilifika. Nikapanda mlima Mount Fuji.
Mount Fuji.
Snow Mountain ile.
Snow Mountain ile na snow sana.
Ikachukua siku 4.
Kuupanda?
Kupanda.
Ule mlima. Uliupanda paka kileleni ama uliupanda paka wapi?
Paka kileleni.
Snow Mountain.
Yani 4 days uko tu kwa mlima. Unapanda tu.
Unapanda tu.
4 days, yani safari ya 4 days.
Yeah.
Umeanza pale chini, unaupanda tu mlima Mount Fuji for 4 days.
Pole pole. Yes.
Uko katika snow. Kulala unalala katika huo mlima. Ukiamka mswaki unapigia kwa mlima.
Hapo hapo.
Unapiga breakfast kwa mlima, lunch kwa mlima, supper kwa mlima.
Kila kitu, kila kitu.
Una shower kwa mlima. Alafu unaendelea tena.
Wewe Mwashumbe, hakuna kushawa kule. Hakuna kupiga hata mswaki.
Hakuna kushawa.
Kule huwa mko tu na kama zile wipes tu, kwa sababu yale maji yani hayashikiki.
Okay.
Hayashikiki. Huwezi kuoga pale, ni snow tupu pale.
Baridi huwa ni kali. Baridi huwa ni kali sana.
Na kudozi.
Kulala sasa mko na zile tunaziita huwa ni tents fulani, sleeping bags zile.
Warmers.
Sasa wewe unaingia ndani pale, unafunga zipu, unangoja mpaka asubuhi uendelee na safari.
Na hizo sleeping bags ndani yake zinakuwaga na joto?
Hizi sleeping bags zimetengenezwa design ya kwamba huwa ziko moderated, yani temperature yake. Ingawaje haisaidii sana, lakini si sawa na kulala nje.
Angalau Heri shari kuliko nusu shari.
Okay.
Kabisa.
Na msosi? Food?
Msosi huwa unajibebea.
Unajibebea kabisa.
Unajibebea, lakini kule pia huwa kuna wale wanaitwa guides. Sasa ukiwa umepata guides wazuri, wanakubebea chakula, wako na warmers hizi vitu vidogo vidogo ambavyo huwa wanatumia pia.
Sasa chakula ni kama gani hivi unabeba ukiwa unakwea mlima pale?
Yaani kupanda mlima sana sana huwa ni a lot of fluids, drinks hizi, na pia fruits sana sana, kwa sababu ni anything ambayo inakupatia energy ya kuweza kupanda mlima for all those days.
Yeah. Yes.
Yeah, of course, alafu a lot of hot drinks ukiweza kupata tena kwa sababu ya baridi.
Lakini sisi zitapoa jamani, thermos pale itaweza.
Sasa huwa tuko na jiko zingine ambazo huwa ni ndogo hivi kama vi pressure
Yeah.
Vi pressure cooker vile.
cooker, lakini vidogo.
Yeah.
Sasa hivyo ndo wao wapanda navyo hivyo.
Kwa hivyo ukitoka huko chini ukuwa umejipanga kwa siku 4.
Wewe umejipanga kabisa.
So kupanda peke yake ni siku 4. Kurudi?
Kurudi siku 2.
Siku 2.
Siku 2. Kwa hivyo hizo ni Kwa hivyo ni siku 6 hizo.
Kurudi inakata siku 2 tayari.
Siku 6 hizo.
Kupanda na kurudi.
Na kurudi.
Na huko juu kukoje ndugu yangu?
Yaani huko juu.
Hebu nipe picha bwana, nipe picha. Kukoje huko juu?
Mimi wanasema hivi, yani kama kuna mtu haamini kabisa ya kwamba kuna Mungu.
Naam.
Yani hata usimpatie shida kumpatia ati mwambie we panda, kama iweza pelekwa na helikopta tu pale juu.
Yes.
Alafu aachwe pale aangalie yale mandhari na mazingira, alafu muulize bado waamini ya kwamba hakuna Mungu? Mambo kama hayo, kwa sababu kule juu kwanza kabisa hauoni chini kwa sababu huwa umepita kama levels kama 2 hivi za mawingu.
Mawingu. Yes. Wow.
Sasa wewe ni kama uko juu juu hivi ya mawingu, na kwa sababu ile ni snow mountain, sasa ile glacier imekava kila mahali.
Yes. Yes. Wow.
Imekava kila mahali. So ni baridi sana. Hata kutoa mkono kwa gloves hivi upige picha pia ni ngumu.
Okay.
Unless sasa uko na watu ambao wale wanawapeleka kule wamezoea, ndio kidogo huwa wanawasaidia katika maybe ku take memories, kitu kama hiyo.
Yes. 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 Ndio mlima wako wa mwisho kaka?
Lakini Sio wa mwisho. Mimi nafanya expedition after every 2 years.
All right.
Na awali nilipokuwa hapa nilikuwa nasema nafanya kwa sababu ya ku raise awareness ya huu ugonjwa ambao unajulikana kama epilepsy.
True.
Na ndiposa leo nimekuja na mwenzangu.
Naam.
Nimekuja na mwenzangu ambaye Sally ni mke wangu.
Okay.
Ah, Sally ni mke wako?
Sally ni mke wangu.
Ala.
Sisi tumefanya harusi mwezi wa 6 mwaka huu.
Ala.
Na yeye pia ametoka kule milimani. Sasa ukisema mlima wangu wa mwisho haukuwa Fuji. Niliporudi nikapanda mwingine, nikashuka na
Ukachukua Sally. Ukashuka na Sally.
Ukisema mlimani hivi, mlimani unajua milima ni mingi hapa nchini Kenya. Ni milima ipi hususan unaizungumzia?
Yeye ametoka sehemu ya Kiambu.
Oh, kwa mlima.
Kwa mlima.
Adoa mlima. Adoa nyumba.
Unajua
Mount Kenya. Ametoka mlimani.
Unajua tena mara tukiwa na wewe kwa mwisho hapa ulikuwa na agenda. Na agenda pia dadako pia alikuwa hapo pale ndani.
Ndio.
Maana dadako pia alikuwa pia
Alikuwa ameathirika na hali hii.
Na hii hali pia.
Kabisa, kabisa.
Na ukasema kwamba pia unataka ku raise fund ili pia umsaidie yeye na usaidie na wengine ambao pia wameathirika na hii hali.
Kabisa.
Maybe uliweza ku raise ile fund, ulikuwa unaziendea?
Kabisa. Yani ile safari tuliyoifanya ilikuwa ya mafanikio makubwa. Kwa sababu kitu kimoja ambacho tulikuwa najaribu kufanya ni ku raise funds ya kuanzisha shule, special school kwa ajili ya watoto ambao wako na hali ya epilepsy na intellectual disability. So pale Mazeras, Kwale County, tumeanza kujenga hiyo shule. Huu muhula wa tatu ndio tulikuwa tunataka kuifungua rasmi ili tuanze hayo masomo ya hao watoto. Na already tushafanya registration. Of course my sister atakuwa ni kama sasa student wa kwanza kuingia katika ile shule.
Okay.
Wow.
Ulikuwa unataka ku raise pesa ngapi?
Wakati huo nilikuwa nataka ni raise 5 million.
5 million.
Ndio. Sikuweza kufikia kile kima cha 5 million, lakini kuna mikakati mingine ambayo bado tumeiweka ya kuendelea ku raise hiyo amount pole pole.
Okay.
Naam.
Okay.
Wow, I love it. Naipenda sana kwamba uliona kitu na ukaamua kuchukua hatua na hatua yako inaendelea kufanyika.
Kabisa.
Naifurahia sana.
Naam.
So ulirudi ukakutana na Sally wapi kakangu? Mkakutania wapi? Mapenzi yakapikaje mpaka ikakuwa sasa ni mke wako ukamwoa rasmi, ndugu yangu Reverend Beuchi?
Sawa, asante sana. Sasa kukutana na Sally ilikuwa 2018.
All right, 2018, before Corona.
Before Corona.
Siku hizi tunasemaga before Corona ama after Corona.
Before Corona, ni kweli. Tayari nilikuwa kwenye harakati zangu za kutoa uhamasisho.
Naam.
Sasa 2018, 2017 mimi ndio nilijitafuta tafuta nikajipata Nairobi katika hali ile ya kutafuta tafuta.
Ndio. Naam.
Lakini kipindi hicho nilikuwa ninafanya tamasha moja ambalo ni tunalita Epilepsy Afro Fashion Fair.
Okay.
Tamasha ambalo linaleta watu ambao wako na hali ya epilepsy, lakini tunawaweka kwenye runway. Sasa wewe ukifikiria mtu yuko na hali ya kifafa na anaweza kutembea kwa runway, kuna ile hofu ya kwamba anaweza akaanguka ama akashtuka wakati wote.
Atatoboa kweli mpaka mwisho.
Sasa hili tamasha nilikuwa nimelifanya Mombasa kama mara 4. Sasa 2018 nikaja nikasema wacha nijaribu kuifanya wapi?
Nairobi.
Nairobi.
Ndio.
Sasa nikawa na rafiki yangu mmoja anaitwa Banis.
Ndio.
Banis ndio akanisaidia kufanya mobilization ya wale ambao wangetaka kuparticipate. Sally akawa mmoja wao.
Okay.
Kwa hivyo pia alikuwa ni model Sally.
Wakati huo.
Yeye pia alikuwa anakimbia katika runway.
Ndio. Sasa akaja pale na wenzake. Mimi zaidi nilikuwa nahusika kwenye unajua kupanga, kutafuta venue. Nilikuwa sihusiki sana katika kuwafanyia training na mambo kama hayo.
Sawa.
Yes.
Sawa tu.
Haizuru.
Haizuru tu.
Haizuru maji ya kunde kuliko malimao. Naam.
So katika wakati huo hata mimi nilipomuona mimi mwenyewe sikujua, najua atazizungumzia, lakini Sally pia na yeye anaishi na hali ya epilepsy.
All right.
Hii ya kifafa.
Okay.
So yeye alikuwa amekuja kuparticipate pale. Na kutoka hapo basi wakati tulipofanya lile tamasha, baada ya hapo alikuwa na interest kubwa sana ya kuendelea Kufuatilia zile activities ambazo tunazifanya.
Ndio. Yes. Yes.
Maana baada ya pale nilikuwa nafanya hilo tamasha Kisumu, Eldoret, wapi. Sasa yeye akawa kwenye ule msafara pia mara kwa mara, kwa sababu alikuwa na hiyo passion pia kutaka ku raise awareness.
Yes.
Hivi Sally, kweli ilikuwa ni interest ama pia ulikuwa ushaona jamani ukapenda Sally?
Kuongea ukweli,
Yes.
he wasn't my type.
Oh, kuongea ukweli.
Kuongea ukweli. Hakuwa type yako kabisa.
Kuongea ukweli. Hakuwa type yangu.
Yes.
Okay.
Ukisikia model,
Yes.
number one, hakuwa anakaa vizuri hivi.
Yes. Yes.
Pesa ni sabuni ya roho.
Ndio.
Inaosha.
Na inaosha pia. So hakuwa anakaa hivi.
Yes. Alikuwa ameparara.
Tunafaa tuweke picha.
Haya. Ehe.
So, and anyway, that's a joke. Nilikuwa na life yangu. I was dating. But nilikuwa na interest sana to raise awareness. From my own experience, nilikuwa nimeteseka sana. And unaona wengine wanashindwa kusoma.
Yes.
Lakini mimi niliweza. I wanted to be like a ray of hope. Ndio maybe ni mzazi ama ni wewe. Ukiniona unasikia naweza kuwa na kesho. Na kesho yangu.
Yeah.
Yaani unataka kupatia matumaini kwa wale ambao wanaishi Na epilepsy kwamba unaweza soma,
Na epilepsy.
Unaweza soma, unaweza model.
unaweza pata kazi, Unaweza model, unaweza olewa. Ehe.
Kuolewa iko, I was very young. Familia yetu, we are not for early marriages. So hiyo time tu nilikuwa modeling was creating awareness. Nikiongea about kuteseka, I'm happy anaongea about shule.
Yes.
School is the toughest. Is the toughest for people with epilepsy. Niliaifungiwa dom. Tulikuwa tunaita mocha. Juu ilikuwa inalala 200 people. Nikafungiwa kwa ile dom. Kwetu ni Nairobi, nasomea Embu.
Yes. Yes.
Hadi mamangu akakuja.
Kufungiwa kwa dom. Kwa nini umefungiwa jamani Sally?
Nimegonjeka.
Kupata ile seizure ile.
Upata seizure?
So ukafungiwa ukiwa peke yako ama na wanafunzi wengine?
Hawafai kuniona, hawafai kunikaribia. Walimu wanaamini watapata kifafa. So you can imagine staying for more than 4 hours in a dorm, unagoja mtu atoke Nairobi hadi Embu.
Nairobi
Na sio nadhani kwamba mtu akiwa na kifafa pale kuna mambo yanafaa afanyike, yani katika ile handling. Maana mtu akipatwa na kifafa pale vile huwa pia kuna hatari zake, maybe unaweza kujiuma na kadhalika na masuala kama hayo. So kuna maybe kuna ile kushughulikiwa fulani kwa mtu ambaye kuna kifafa au kushughulikiwa pia.
La, nilikuwa peke yangu. Unajua hata matron anaogopa akikushika pia yeye atapata. So unafungiwa pale, unakaa peke yako.
I think that is one of the most, naomba radhi kwa maneno, lakini one of the, yani ni primitive, one of the most primitive ideas ambazo zinaweza kuingia.
Unajua hizo sasa
Okay, mimi hata tangu niwe mdogo, nafikiri tangu niwe mdogo na niwe kuna magonjwa fulani ulikuwa unafikiria kwamba yanaweza kuambukizwa ukishika mtu. Lakini kifafa jamani, epilepsy
Kuambukiza, ndio.
Sijaifikiria jamani.
haijawahi ku cross mind yangu kwamba ati epilepsy ukishika mtu unaweza kuambukizwa epilepsy aje jamani. So are you saying the whole school walidhania kwamba wewe unaweza kuambukiza epilepsy?
wazazi wakaja?
Basi mbona hawako kufukuza shule kama walikuwa wanajua kwamba unaweza? Maanake ulikuwa unajumuika tu na wale wanafunzi wengine kila wakati katika shughuli zingine, darasani, kwenye dom, hiyo, na hakuna mwanafunzi ameambukizwa hiyo miaka yote.
Facts be spoken kidogo.
Yeah.
It was not the students. Si wanafunzi.
It was the teachers.
It was the teachers.
Wow.
Wanafunzi, they were very, very supportive.
Okay.
Actually, they felt bad. Nimefungiwa. Lakini walimu are the problem.
Okay.
It's funny because nimeend up kuwa mwalimu. But kuna principal. May she rest in peace.
Aliniambia hakuna haja ya kwenda hospitali, hii ndio itakuua.
What?
I don't know how my mom felt, but for me, nilianza ku withdraw from education juu kuna hii kitu kwa mtoto, you believe in your teachers so much.
Yes.
So wewe unajiambia, ah, mom ananiambia nitapona, but if
Ticha ashasema.
Ticha akisema amesema. I see that
akisema
Ishaingia kwa akili, mwalimu
at home with my children.
amesema.
ashasema.
Mwalimu akisema amesema.
So nikaanza ku withdraw polepole, nikakuwa rebellious, sitaki kusoma. But there is one question that my mom asked: na usipokufa?
Mamako akakuuliza, okay, amesema kwamba hii ndio itakumaliza na usipokufa.
Na umekataa kusoma, hutaki kufanya exam. Nikakaa mwaka mmoja nyumbani.
Wow.
Whole year. The year I was supposed to be in form 2. Kakaa nyumbani. So akaniuliza, na usipokufa utafanya nini? So I went back to school. I went for, no, a private school.
The same school? Yeah, okay.
I couldn't do public anymore. And there, at least the sister was nice. They were understanding, I would say, very patient.
Yes.
I remember teachers could even give me like extra classes.
All right.
Juu maybe una slow down. So anakuja, ana kutrain, and that way I was able to complete high school vizuri. Sarcasm comes, nimefanya nutrition. Nikapata attack in the school dorm. Unasikia medical school. Nilimwagiliwa maji.
Kwa sababu ya attack.
Ka first aid. Ka first aid. They came. These are people who are doing like medicine, lab, nursing.
Yes. Yes. Yes.
And I was poured a bucket of water. By the time wananipeleka hosi, nurses wako, oh, kuna historia. Sa ndio wakaanza kunipe the right treatment. But I would say in education system kuna gaps.
Yeah, kuna gaps mingi.
Kuna gaps.
Umesema hapo ndio mahali ambapo ndio worst space ya mtu ambaye anaishi na epilepsy katika education shuleni. Hapo ndio kuna ukandamizaji zaidi, hapo ndio kuna discrimination zaidi.
Shuleni.
That's where you feel your lowest, shuleni.
Yeah, I would say that.
Hivi maybe kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa hivi sasa na yuko na mtoto ambaye maybe amepitia situation kama hii, unaweza kumwambia I handle namna gani? Because it's like maybe most people pia hawana ule ufahamu wa kuhandle mtu ambaye yuko na kifafa. Ushaona? Because ukija kuangalia first aid ya kwanza hata umemwagiwa maji.
Imagine.
Is that how it's supposed to be?
No.
Na medical students.
Yeah.
Sio kumwagiwa maji tu na watu wa kawaida, na medical students.
As in, haya, ukienda shule walikufungia katika domu. Maybe unaweza kuambia vipi maybe kwa dakika 2 how to handle a person ambao anaishi na kifafa?
People with epilepsy, I'll start with you. Start by understanding the condition yourself. Tell the people around you. Give them the right steps. Nikigonjeka, nifanyie hivi. For example, right now, I understand my type of epilepsy.
Yes.
Na si need first aid kaya ya wengine. Juu sianguki, nikajiuma, nika lose consciousness. So it is just give me a hand, nipe dakika, just a few minutes, I'll be back.
Support.
Okay. So let me ask you, Sally, you're talking about your type of epilepsy. How many types are there that we know? Ama ziko mingi
42.
42.
Yeah, over
42.
that we know?
40.
40.
Over 40 types of epilepsy.
Over 40 types Of epilepsy.
Wow.
Ziko over 40, ingawaje zimekuwa grouped in categories. So vile Sally amesema ya kwamba her type hataanguka aanze kurusharusha mikono na miguu vile ambavyo watu wanajua. Lakini utaona saa ingine anapata jerks. Ni kama vile tulipokuwa tunaingia, unaona ni kama anapata jerks kidogo hivyo.
Nimeona. Nimenotice.
Alafu kuna zile ambazo zimekuwa categorized zinaitwa absence seizure. Utakuweza kuwa tuongea hivi, alafu kidogo mi naona kabisa unaniangalia, unanisikiza, lakini kumbe kidogo umeenda off. Sana sana kwa watoto. Alafu baadaye fahamu zinarudi. So kama nilikuwa nimekuuliza unaitwa nani, huku umenijibu hapo, alafu utaniuliza tena ulikuwa unasema. Alafu sasa kuna zile tunaita generalized seizure ambayo hii dadangu ndo amekuwa nayo kwa muda. Hii sasa mtu anaweza, unaweza sikia mtu ametoa sauti moja alafu akaanguka, alafu akaanza kule kurusharusha mikono na miguu, wengine wanatoa povu ama mate, kitu kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ndio common sana, nadhani ndio hiyo tumeiona sana hiyo common sana hapa nchini Kenya.
Hiyo ndio common sana.
Hebu nikuulize ndugu yangu, mchungaji, hiyo epilepsy nini huwa inaleta seizure? Because like right now si tuko na Sally hapa studio, tunafanya interview naye. Anaishi na epilepsy. Amesoma. Amesoma mpaka nutritionist na sasa ni nutritionist.
Ndio.
Ni mke wako.
Ndio.
So nini inamletea seizure? What causes it? Nauliza tu kwa benefit ya msikilizaji, because tuko naye hapa tunafanya naye. Sasa, what will cause it to happen?
Kabisa.
Yes, what will bring it all of a sudden?
Na unajua ni swali zuri hilo umeuliza, Mwakideu, kwa sababu hii hali ya kifafa ni hali moja ambayo huwa ni ngumu sana kueleweka.
All right.
Yaani vile alivyo Sally. Ukienda mahali umwambie mtu ya kwamba yuko na hali ya kifafa, atashangaa sana.
Hawezi kubali.
We had a very interesting experience like 2 months ago. Tulikuwa tunasafiri kwenda Zambia for one of our epilepsy congress. Na yeye alikuwa one of the speakers. Na pale immigration, wakati tunatafuta, namtafutia sasa passport yake. Unafika pale unaonyesha ile karatasi ya certificate ile ya disability, kwa sababu epilepsy iko categorized pia kama disability.
Disability. All right.
Na unajaribu kumwambia mtu ya kwamba tafadhali mtusaidie kwa sababu haezi akasimama muda mrefu. Na watu hawaelewi kabisa, mpaka wanatuambia nyi mnajifanyisha, au ugonjwa gani huyu mtu, yaonekana yuko mzima kabisa. Sasa kuna vitu vinaitwa triggers. Unaona? Sally wakati labda ako na stress kidogo ama yuko na infection, ugonjwa kidogo, huwa ina trigger hizo seizures. Sasa ndo anapata zile jerks ama hizo tremors. Huwa zinatokea katika aina hiyo. Kuna watu
So akiwa na ugonjwa na akiwa na nini?
Wakati labda ako na stress.
Stress ama ugonjwa, okay.
Ama any kind of infection, huwa inaweza ika trigger vitu kama hiyo.
All right.
Kuna wengine wako na ile tunaita photosensitive. Kama ushaona movie zingine zikianza, kuna disclaimer inawekwa pale ya kwamba kama uko na a photosensitive type of epilepsy, zile flashes zile, hata yeye wakati mwingine haezi kaa kwenye mataa ambayo yana kama yale wako kwenye klabu na kitu kama hiyo, huwa yanamchanganya kidogo na yanaweza yakaleta hiyo hali.
Yanapiga piga sana.
Na ni vizuri tuelewe ya kwamba hiyo inatokea kwa sababu kifafa inasababishwa na itilafu ya ubongo. Itilafu ya ubongo. So kitu chochote ambacho kinaweza kikahitilafiana na ubongo kinaweza kikatrigger hiyo seizure kama mtu yuko na hali ya kifafa.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba situation ya Sally ni mtu ambaye kila saa inabidi unakuwa uko naye, ama kuna wakati maybe anafanya shughuli zake kivyake, anatoka kivyake, yuko katika shughuli zake, ama inabidi unakuwa man sana naye.
Iko so well controlled upande wake, kwa sababu mpaka saa hii anatumia dawa na dawa zinasaidia katika kumanage. Kitu kimoja kuhusiana na hali ya kifafa, kwa sababu hata swali kubwa ambalo watu wanauliza ni huu ugonjwa unaweza ukapona kabisa? Saa hii Mwakideu, dadangu yuko na miaka, tumecelebrate birthday yake tu the other day, ako 20 years.
All right.
Na amekuwa seizure free for almost 7 to 8 years.
All right. Seizure free.
Seizure free for 8 to
Okay. 7 to 8 years.
7 to 8 years.
Wow.
Lakini bado anatumia dawa na zile dawa zimeendelea kufanya nini? Kupunguzwa. Kumaanisha ya kwamba kuna zile type ambazo zitakuwa managed na nini? Na medication. Kuna wale ambao watatumia dawa kwa muda kwa maisha na kuna wale watatumia kwa muda fulani alafu nayo ishe.
Watawachana nayo.
So Sally is so well controlled kwa sababu anafanya shughuli zake, anaenda kazini na mambo kama haya.
Yes. Ukiwa ushaanza kuijenga ile shule na tayari imeanza kuadmit watu pale, what is your next big project katika huu uhamasisho wako unaoendelea kuhusiana na masuala ya kuishi na epilepsy?
Uhamasisho.
Where are you heading?
Yeah. Asante sana. So katika kuendelea kutoa uhamasisho, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu amenipatia my wife ambaye pia na yeye yuko na hiyo ari ya kutaka kutoa hiyo awareness.
Naam. Naam.
Na yeye mwenyewe pia yuko na initiative ambayo inaleta girls and women together ambao wako na hali ya epilepsy.
Ndio.
Anaita Purple Hearts Initiative, ambayo zaidi ni kuzungumzia maswala kama haya. Je, watu ama walio na hali ya kifafa wanaweza oa, wanaweza olewa, wanaweza kuwa na familia, na maswala pia ya mahusiano, kwa sababu mtu atajiuliza, mimi nikiwa na kifafa tukienda date siku ya kwanza naweza nikasema, je, nikisema nitaachwa? Na maswala pia ya kazi, nikiwa na hali ya kifafa nimeitwa interview mahali, nikienda ni niseme niko na hiyo hali ama nikisema
Yes. Ama ninyamazie.
Habari jamaa.
ninyamazie? Unaona?
Na kuna hata dhana pia ambayo inazungumziwa sana, maana ni kitu ambacho naweza kuclarify. Nimeisikia sana by the way. Oh, mtu yuko na kifafa hafai kuwa mjamzito na maswala kama hayo. Ushaona? Sasa sijui kama huwa ni dhana tu.
Hata mimi nimeisikia.
Nimesikia sana, sijui kama huwa ni dhana tu ama ni ukweli. Maybe Sally kwa sababu yuko upande huu na yuko na hiyo initiative ya Purple, ya Purple pale vile kuzungumzia maswala ya uhusiano, maswala ya ndoa na maswala ya kupata watoto na kadhalika ukiwa na kifafa.
Initiative, ndio. Purple Hearts, yeah. Ya ndoa.
Ni kweli Sally ama watu ni dhana tu za watu kule nje?
Those are the myths and the misconceptions. Haya, so ukiwa na kifafa, the best thing ni before you get pregnant, see your doctor. Kuna dawa ambazo tunaita safe. So ata maybe unatumia dawa yenye inaweza affect mtoto, then ataweza kuku transit to what is safe. If you upate mimba, pia enda mapema ndio dawa zisi affect mtoto.
Mtoto.
But you can get pregnant. We have so many women with healthy children. So many. So that's a myth.
Kwa hivyo ni dhana tu.
Na.
Lakini kuna steps fulani ambao unafaa uchukue ukiwa unaishi na kifafa. Vile umesema kwamba kimatibabu. So ukiwa vile uko katika situation kama hivi, maybe umekutana na mtu kwamba hana idea kuhusiana na kifafa na amekuona amekupenda, jamani, amempenda mtoto wa kike ambao maybe yuko na situation kama hiyo, ama mtoto wa kiume yuko na situation kama hiyo ya kifafa na anataka kudate, maybe una encourage wafanye namna gani?
Number one, hii ni wewe. You are as strong as your brain. And ukifikiria huwezi, huwezi. If you think you can, you can.
All right.
And if you think you can't, you can't.
Okay.
Kila kitu iko kwa brain yako. Ukienda into a relationship na uoga, then itafail
Haitawaka.
Ni hivyo.
tu. Juu the minute niko hapa, niko na Fred, akili yangu inafikiria na nikianguka. That is anxiety.
Kweli kweli. Hata hakutakuwa na relationship. It's true.
That's anxiety already.
It's true.
So why not just be yourself? Tell this person ukweli.
It's true.
Unapunguza ile anxiety.
Aya.
Kabla mjaondoka studioni jamani, Sally, najua kuna wasichana wengine wanasikiliza, mafamili zinasikiliza, wangependa kujiunga na Purple Hearts na vitu kama hivyo. Are you guys online? How do they reach out to you guys?
Labda nimsaidie hapo.
Haya, msaidie.
Nadhani bado yuko kwenye mikakati ya kuweka, already the group is there.
All right.
Na wako na WhatsApp group yao.
Okay.
Na sasa yoyote ambaye anataka kujiunga labda amwangalie kwenye social media, Sally Njenga, wakilike page hapo na wataweza kupata.
Okay.
Upande wangu mimi wanaweza ni follow pia kama Frederick Beuchi. Niko na page pia inaitwa Angaza Kifafa na Beuchi. Hiyo pia inaweza tumika kwa watu ku reach out.
All right.
Umeuliza pia ni nini ambacho tunapanga kufanya kule Mombasa. Mwezi wa Novemba huwa ni Epilepsy Awareness Month. So tumeandaa festival inaitwa Epilepsy Awareness Festival ambayo itakuwa inafanyika kule Mombasa kwa ajili ya kutoa uhamasisho. 3 days ya kuwa na National Epilepsy Dialogue na pia kuwa na other forums ambazo zitakuwa ni za kuhamasisha watu kuhusiana na hali hii ya kifafa.
Okay.
Asante.